Kwa jina naitwa Justin Bwana Lusabo Ndikumwami. Napenda kushukuru mfumo mzima wa halmashauri, hususani idara ya elimu. Ilikuwa haijawahi kutokea, nimepeleka watoto shule, huyu ni wa 9. Lakini hii imetia changamoto kabisa kabisa. Kwa hiyo ninawashukuru sana walioandaa, nashukuru uongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na timu zao zote. Nawaambia wazazi wenzangu ambao wako nyuma, kwa kweli wafuate mfano huu, kwa sababu hapo nyuma kulikuwa na kwamba wakisema mchango aidha ya mitihani ya nini, inaonekana kama mzazi anaibiwa hela. Lakini sisi baada ya kufuata maelekezo ndio tumefaulu kufanikisha watoto kwenda shule maalum.
Ninamshukuru Mungu kwa hii zawadi ambayo tumepewa. Inatupa motisha wazazi kwenda kuwahimiza watoto na kuwasisitiza huko waliko waende kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Simeon Alfred Nzumulekwa. Natokea katika kata ya Katanga, shule ya msingi Kabingo. Kwa zawadi hii ambayo nimeipata, ninakwenda kuwahimiza wazazi wenzangu kwamba tuwahimize watoto wasome kwa bidii ili ya kwamba hiyo ni siku nyingine kwa wilaya ya Kakonko iwe mfano bora kwa wilaya nyingine ambazo ziko nyuma kwa zawadi hizi.
Mwaka huu awamu ya kwanza tumefanikiwa kupeleka wanafunzi 40, ni halmashauri iliyopeleka watoto nje kuliko halmashauri zote nane.
Kama tuliweza kukaa kikao tukapeana majukumu tukatekeleza, ni wajibu sasa kutembea katika yale matazamio na kufanya tathmini wapi ambapo anaweza kututoa zaidi. Lakini motisha ni kitu kizuri kwa watu wote. Kwa yeyote mwenye nafasi, kwa mdau yoyote mwenye nafasi anayeweza kutusaidia kusupport Kakonko kwa namna yoyote, iwe mawazo, iwe anataka tuende naye katika ufuatiliaji, tunamkaribisha sana na mlango uko wazi.
Nakumbusha hizo fedha hata kama watoto wameshaenda, sio ndio sasa mzee Kagoma leo wakukia kilabuni leo. Unakukia kilabuni, urudi nyumbani una kitu. Mzitumie vizuri.
Tunataka watoto wengi watoke kila kata. Kusiwe na kata ambazo wanafaulu zaidi, kata zingine hawafaulu. Kwa hiyo tukae, tufanye na vikao, tuongee na wazazi, tuweke mikakati ili kila kata kuwe na uwiano at least unaolingana wa ufaulishaji watoto wetu.
Kwa hiyo wale watoto ambao wamefanya jitihada kubwa na hawako hapa, maana yake wametupatia heshima sisi wazazi. Kwa hiyo twende kule tuhamasishe. Kuna kata ambazo zina mipangilio ya chakula shuleni. Tuhamasishe wazazi watoe chakula shuleni.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.